Food lovers, mambo vipi? Tupike pamoja pilau tamu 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 sana. Weka mafuta kwenye sufuria yako na kisha atakapopata moto tunaenda kuweka kitunguu maji, ni vitunguu kama vitatu mpaka vinne. Utakaanga mpaka vianze kuwa na rangi ya brown na kisha tunaenda kuweka binzari nyembamba pamoja na punje za iliki. Baada ya hapo tunaenda kuweka kitunguu saumu na kisha tunaenda kuweka pilau masala. Utaweka kiasi unachopendelea, alafu tunaenda kuongeza Mama Sita's oyster sauce. Hiyo oyster sauce ni nzuri sana, inaitoa pilau yetu kutoka pilau ya kawaida kwenda kwenye pilau ambayo iko so amazing. Inakuwa na flavor fulani hivi tamu tamu mno. Na kisha utachanganya na kukaanga dakika chache, alafu tunaenda kuweka viazi mviringo, alafu tunaenda kuweka njegere. Hizi ni njegere mbichi kabisa ambazo zimegandishwa, lakini unaweza ukatumia zilizochemshwa kama ni kitu ambacho unakipendelea, lakini hata njegere mbichi zinaiva kama kawaida. Hapa tunaweka mchele ambao tayari umesafishwa na kuoshwa vizuri kabisa. Weka chumvi kwa ajili ya ladha na kisha utachanganya kila kitu vizuri kama hivyo. Tunaweka maji kiasi ni kama nusu na kisha tunaenda kuongezea mchuzi. Unaweza kuwa mchuzi wa nyama au mchuzi wa kuku kutokana na kitu ambacho utataka kula pilau yako na hiyo mboga. Kama utakula na nyama weka mchuzi wa nyama, kama utakula na kuku kana mchuzi wa kuku. Pilau yako itakuwa tayari nzuri tamu sana.